Mtazamaji wa SUMAJKT TV, karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Mradi kwa Mradi. Na awali ya yote napenda kukufahamisha kuwa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT lina makampuni zaidi ya 20, na leo tunakuletea kampuni ya umeme SUMAJKT Electric Company Limited. Na hapa mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hii Meja James Mhame ataeleza namna kampuni hii inavyotekeleza majukumu yake. Ni mimi Veronica Mushi wa SUMAJKT TV. Karibu.
Kampuni ya SUMAJKT Electric Company Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na kazi zifuatazo: Ujenzi wa miundombinu ya umeme mkubwa, na kwa sasa tumejikita zaidi kwenye umeme wa kati na umeme mdogo. Kwa lugha ya Kiingereza ni construction of medium line voltage 33 kV na low voltage ya 0.4 kilo voltage. Na kwa upande huo kwa sasa tunafanya shughuli za kusambaza umeme kupitia taasisi ya usambazaji umeme vijijini REA. Pia tunaweka mifumo ya kuhisi moto kwenye majengo mbalimbali ya biashara, majengo ya taasisi mbalimbali, majengo ya watu binafsi, na kwa lugha pia ya Kiingereza tunaweza kuita installation of fire detection and alarm system. Pia tunatoa huduma za kufunga AC, I mean air condition, HVAC pamoja na VRF kwenye majengo yote, hasa majengo ya biashara, taasisi na majengo ya watu binafsi. Pia tunatoa huduma ya kuweka mifumo ya TEHAMA kwenye majengo yote. Mifumo hii tunaweka data, mifumo ya data, tunaweka mifumo ya security system na kadhalika. Na mwisho kabisa tunatoa huduma ya umeme katika majengo yote ya taasisi za watu binafsi na taasisi za serikali. Kwenye kipengele hichi naomba nielezee kidogo, kwa maana kwamba inawezekana kwamba jengo limeshajengwa na mifumo ya umeme ipo na jengo linatumika. Sasa sisi tunakuwa pale waangalizi wa kumaintain kwamba ile mifumo ya umeme, mifumo ya air condition, mifumo ya fire inaendelea kufanya kazi kama ilivyoratibiwa au inavyohitajika kufanya kazi zake bila kuleta shida yoyote. Hitilafu yoyote ikitokea, manake SUMA wanakuwa wanawajibika kumaintain hitilafu hizo na kuziondoa ili mifumo irudi kwenye utendaji kazi wake wa awali. Na hii tunaingia mikataba na watu ambao wanahitaji huduma hii kwamba SUMA wawe service provider wao katika nyanja hii. Kampuni yetu ya SUMAJKT Electric Company Limited kwanza inatoa huduma bora, huduma za bei nafuu, na tatu, tunajali muda. Huduma zetu sisi tunaendana na muda ambao mteja anatupatia na huwa hatuzidi zaidi ya hapo. Kampuni ya SUMAJKT Electric Company Limited ni kampuni ambayo inatoa huduma zake katika viwango vya juu, kwa maana ubora wake ni ubora wa hali ya juu. Na ubora huu tunaufikia kwa sababu tuna wahandisi wanaotambulika na bodi ya wahandisi Tanzania, ni registered engineers, na ndio wanaosimamia na kuratibu kazi hizo. Pia huduma zetu zinatolewa kwa wakati kulingana na matakwa ya mteja. Tunaposainiana mikataba, kama ile kazi ni ya miezi 6, miezi 2, basi tunaisimamia na kuhakikisha kwamba ndani ya hiyo miezi kazi hiyo imeisha na tumeikabidhi na yenye ubora unaotakiwa.
Tatu, kampuni hii inahakikisha huduma zake ni za gharama nafuu. Huduma zetu sisi sio za hali ya juu sana, tumezimoderate, ziko gharama zake ni za nafuu kabisa, na mtu yoyote, shirika lolote, taasisi yoyote inaweza ikapata huduma kutoka kwenye kampuni yetu ya SUMAJKT Electric Company Limited. Kampuni yetu ina vifaa vya kisasa ambavyo vinawezesha kutekeleza kazi zetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndani ya vifaa hivyo tuna magari, tuna mitambo, na ndio maana tunajivunia kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi ndani ya muda mfupi, kazi bora na kazi nafuu.
Mtazamaji, bila shaka umesikia mengi kutoka kwa mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Electric Company Limited. Karibu unufaike na huduma za kampuni hii. Je, Injinia James Mhame anatoa rai gani?
Naomba nitoe rai kwenye makampuni, taasisi za watu binafsi na serikali kufanya kazi na kampuni yetu ya SUMAJKT Electric Company Limited, kwani kampuni yetu inafanya kazi zenye ubora kwa bei nafuu na kuhakikisha kazi hizi zinamalizika kwa wakati kulingana na mikataba ambayo itasainiwa na wateja wetu. Karibuni sana.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Mradi kwa Mradi, na haya ni baadhi ya majengo ambayo yamepatiwa huduma ya umeme kutoka katika kampuni ya SUMAJKT Electric Company Limited. Karibu ujipatie huduma bora na zenye viwango. Hadi wakati mwingine, ni Veronica Mushi wa SUMAJKT TV.